Mungu amesema na mimi kwa wiki hii, maana nilikuwa nimeandaa ujumbe mwingine, lakini ghafla mambo yakabadilika. Kwa nimeandaa somo la Roho Mtakatifu, kanisa lipate kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini ujumbe ukabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anayozungumza haya ni kweli, kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na mimi kuanzia Jumatatu na kuanzia Jumapili. Moyo wangu ulijisikia kufunga, kuomba, lakini ilipofika Jumatatu nikakaidi, nikala, lakini nilipokula chakula nilikuwa na kipande. Nishawahi kuona kwamba unakula halafu ushibe. Nimekula ugali lakini muda huo huo njaa. Nikaanza kujiuliza. Hapo nilipokula tu ndio ikanirudia hiyo sauti, nikwambia ufunge, nikwambia maombi. Sasa hapo hapo nilibadilisha mtazamo, nikaanza maombi ya siku 7. Kwa hiyo sijua kwamba Mungu alikuwa na kusudi gani ambalo alikuwa amekusudia. Nikaanza kuomba siku ya Jumanne, nikapata ufunuo, nikaandika kile somo hili la Roho Mtakatifu. Lakini nimeendelea kufika Ijumaa usiku. Ijumaa usiku nilikuwa nimelala. Kabla sijalala, mke wangu alikuwa anajisikia homa, kwa na homa, alikuwa anatetemeka na baridi. So mimi nilikuwa nimetulia tu, lakini niliomba maneno kama mawili tu matatu, alafu na ile baridi ikakoma. Baadaye nikuja kumuuliza asubuhi, ulisikia pindi naomba? Kumbe sijakusikia. Kwa ulipona saa ngapi? Sijui, nilikuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuwa naomba niko kwenye usingizi, nimelala, alafu namwombea, alafu muda huo baridi ikakoma. Na nimekaa kwa muda nikalala. Nilipolala nikaona kama kanisa tuko sehemu, tuko kwenye mkutano, tulikuwa tunafanya mkutano. Sasa hii mazingira sijajua kwamba ilikuwa ni mazingira yapi, kwa sababu ukiangalia hii ya Rukwa hii inakataa. Tukawa tuna wanasifu. Kwa hiyo vijana walikuwa, nilianza kuwajua kama watoto wadogo wadogo hao kina Hosea na Azi ndio wadogo wadogo, walikuwa wakisifu Mungu wengi tu kanisa. Tukawa tunamsifu Mungu, tukawa uwanjani pale, na ghafla tukasikia mlio wa risasi kama kwa mbali hivi. Naomba wewe mtoto atulie. Kasikia mlio wa risasi. Ndipo niliposikia mlio wa risasi, kama hatuelewi, risasi lingine la pili likapigia hapo hapo kwenye mkutano.
Sijajua kwamba watu walikimbilia wapi. Kila mmoja tukaanza kujiponyesha,